Injili ya Marko Mtakatifu sura ile ya 16 mstari wa 15. Maneno ya Mungu yanasema namna hii. Wangapi wananiruhusu nisome? Kama unaniruhusu, kibali chako ni cha muhimu mno. Ruhusa yako ni ya muhimu. Hebu inua mkono juu kama unaruhusu neno la Mungu lisome. Biblia inasema akawaambia, huyo ni Yesu. Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Bwana asifiwe. Kuna mchezo mchafu. Kuna mchezo mchafu wa Wakristo. Naomba mnisikilize vizuri. Wakristo wanasoma neno popote tu, popote, bila kuangalia mazingira yake, wala hata bila kujali mazingira yake. Utakuta neno kama hili niliyosoma, enendeni ulimwenguni mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Watu wanaweza wanasoma kwenye ubatizo. Yaani anakazana, anasoma neno kama hili kwenye ubatizo. Soma kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Ni kulikosea neno. Kila neno lililoandikwa humu, Biblia imesema liko hai, ni pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo usisome neno kila mahali ambalo sio mahali pake. Sasa Biblia inasema enendeni ulimwenguni mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Ukisoma neno kama hili lazima uanze kutafuta mazingira. Yesu anaposema enendeni ulimwenguni, maana yake kama mnakusanyika kila Jumapili, kuna kipindi cha kuondoka kwenda kutafuta mataifa. Sikiliza Biblia Marko, Injili ya Marko Mtakatifu hiyo sura ya 13 mstari wa 10 inasema sharti injili ihubiriwe kwa mataifa yote. Biblia inataka kutuambia kuna kipindi cha kutoka, kuna kipindi cha kufanya umisionari, kuna kipindi cha kuondoka baada ya kukaa mahali pamoja Jumapili kwenda mwisho wa dunia, kwenda kwa mataifa, alafu naanza kuhubiri injili. Sasa swali la leo, kwa nini tumekusanyika hapa? Tumekusanyika hapa tunataka tushirikiane na mbingu kutafuta means, kutafuta namna, kutafuta mtindo wa kuacha ibada ya Itunge Jumapili na kwenda kufika Nyasa kuhubiri injili. Ndio ibada ya siku ya leo. Usitafute maana nyingine ya ibada ya siku ya leo. Ibada ya siku ya leo tunataka tujiulize, Amani Kwaya wakitaka kwenda Mbamba Bay, Nyasa kwa Wakisi, wanataka kwenda, wanaendaje? Ni swali la muhimu kujibiwa siku ya leo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo somo la leo sio la ujazo wa Roho Mtakatifu, wala usisubirie Roho Mtakatifu. Leo tunatakiwa tuchezeshe akili. Mungu atusaidie. Amani Kwaya wataondokeje Kyela kwenda kufika Kisungu Malawi? Watafikaje? Hilo swali lijibiwe leo. Sharti injili ihubiriwe kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Unafahamu kwa nini Yesu anachelewa kuja? Kwa sababu hatujanunua gari la Amani Kwaya. Ndio maana Yesu hajaja. Ndio maana Yesu hajaja. Wanyakyusa wameimba mpaka nyimbo ukabile nono Yesu ukuza kulongiso. Yesu hawezi kuja mpaka injili imehubiriwa mpaka mwisho wa dunia. Hawezi kuja Yesu. Yesu hawezi kuja mpaka Wamoravian wameacha kuabudu kikawaida, wanaabudu katika roho na kweli, ndio Yesu atakuja. Mwaikole mwenyekiti amezungumza hapa akasema tunashukuru. Sasa hivi hakuna kuwakilishana maombi. Sasa hivi tukisema tuimbe wimbo wa kuabudu, alafu tunaingia kwenye maombi, ukisubiri mimi nikuombee na mimi naomba ya kwangu. Kwa sababu sasa hivi Roho Mtakatifu amemwagwa, kila mtu anaweza kuomba. Ilikuwa ni marufuku kufanya kama Hivi tunavyofanya mpaka ulimwengu wote ufikiwe na neema ya Mungu, ndipo Yesu atakapokuja. Sikiliza vizuri. Hii kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 15 unasema hivi: lakini wahubirije wasipopelekwa? Ni swali tunatakiwa tujibu. Amani Kwaya wafikeje Karonga wasipopelekwa? Siku moja nilitoroka hapa, Taiso atakumbuka. Ilikuwa mwaka 2001, nilikuwa mchungaji wa hapa nilipo. Mwaka 2001, miaka 21 iliyopita nilikuwa mchungaji wa hapa. Wakati nilikuwa mchungaji wa hapa, nikapata mwaliko kwenda kuhubiri injili Morogoro. Wakati nimepata mwaliko, nikawa sina nauli. Kidogo tugombane na mke wangu. Mke wangu saa hiyo ndio ana mimba. Tunakwenda kupata mtoto wetu wa kwanza. Nikasema Mungu, sijui niongee kama zamani. Zamani walikuwa wanasema nipe ng'ombe alafu utaangalia uzao. Zamani unabishi ulikuweko wewe. Koma kabisa tena unikome kwa jina la Yesu. Wamenikwaza Zaburi, wananikwaza paradise. Siwaangalii tena, nitaangalia huko. Sikiliza, zamani walikuwa wanasema hivi, mama yangu mimi aliolewa kwa sababu ng'ombe zilichukuliwa kwa mtu mwingine kabla kwa babu yangu. Kwa hiyo nilikuwa na hamu ya kwenda kuhubiri Morogoro. Nikiwa mchungaji hapa mwaka 2001, kidogo niwaonyeshe watu kwamba Taiso, kama utazaa katoto ka kiume kataoaga na mimi mimba hii ya mke wangu. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa na hamu ya kuhubiri Injili. Injili ni namba ni moja kuliko vitu vingine vyote vya dunia. Haleluya, haleluya. Nikataka kumwambia hivyo mke wangu, nikamwangalia, ndio yuko mjamzito dogo. Hujawahi kumpenda Yesu kiwango cha juu, ndio maana hunielewi. Hujawahi kumpenda Yesu. Ndio maana Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, mpende Bwana Mungu wako. Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Wenye kuza vitu tukupingira naonaka mbingi kiru mwana, mbingi kiru Rwanda. Rwankasi wangu. Sio akina mnaanza kuhubiri injili huku mna hela. Mkome kabisa. Nisikilize vizuri. Nilikuwa nakosa mtu wa kunipeleka kutoka hapa Itunge nikahubiri Morogoro Ifakara. Sikiliza, kazi yangu mimi ni kwenda kupeleka neno, lakini kutoka Itunge kwenda Ifakara sio kazi yangu, ni kazi ya wengine. Kwa sababu mimi siwezi kubeba injili peke yangu. Ndio maana Biblia inasema nikiinuliwa juu ya uso wa nchi nitawavuta watu wote kuja kwangu. Sikiliza, ili Amani Kwaya wakamuinua Yesu Karonga, ni lazima wawezeshwe. Habari za kuwezeshwa sio zao, ni za kwetu. Hujanielewa kitu ninachosema? Kuna vijana wamemaliza form 4 hapo ndio wanaoimba. Wanafikaje Karonga? Wanafikaje Karonga? Chipukizi za Zaburi zinatakiwa kwenda kuhubiri Dodoma. Wanafikaje Dodoma? Ajenda ya kuhubiri ni ya kwao, ajenda ya kuwezeshwa ni ya kwetu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Biblia inasema chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu, na neno la Mungu huja kwa mhubiri. Lakini wahubirije wasipopelekwa? Wahubirije wasipopelekwa? Ndio maana saa zingine tumesema mabinti zetu mara wanatoa mimba, waimbaji mara wanahongwa, mara wafanyeje? Hawana nauli za kwenda Karonga. Wafanyeje? Kupeleka ajenda kwenye baraza, mnaro mikono juu kuwajadili, kuangalia wanapelekaje injili. Hatuangalii, mshindwe tena mlegee kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sasa unapeleka kitoto, unapeleka kibinti, kuna vibinti vidogo vidogo. Halafu vibinti vya siku hizo hakuna mbaya. Kuna uzuri unauzwa madukani, kwa hiyo hakuna mbaya.
Unaambia chukua fomu hii kapitishe dukani. Nini? Nauli ya kwenda Karonga. Mwenye duka anakaangalia kale kabinti, anakaangalia, kanasema nimekuja kuomba 20,000. Anasema chukua 100,000. Nenda. Hakuna cha bure, utalipia tu. Utalipia hiyo laki. Tunachonga fomu ndefu kweli. Nendeni mkachangisha, wanaenda kuchangisha. Fikiria wale kama za Tunduma, unamwambia mtu kachangishe 500,000 za kwenda Dodoma.